Kaka wasanii wanaofanya freshi, kwanza brother yangu CEO Bruno Kinyama anafanya poa zaidi sana. Nambari mimi namchukua Lonsine namweka pale Bella.
Okay.
Yeah, Bella anaweka vesi, afu nachukua na msanii mmoja wa rap.
Okay.
Yeah, anaitwa jamaa mmoja hivi na sausau jina yake hivi. Double I.
Mungu ni mzima wa afya popote pale ulipo. Leo katika pitapita zetu Manja TV Online tuko na msanii wako, msanii pendwa ambaye unamfahamu, atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Karibu kiongozi wangu.
Yeah. Majina naitwa Richard Tufani, ukipenda uniite Richard Village. Yeah, ndo majina yangu. Msanii.
Kwa nini ujipange Village?
Village. Village ukiangalia fresh village ni mo anglais.
Okay.
Inamaanisha village. Sana inakuwa tofauti na gisi mimi naandikaka juu ya mitandao iliwezaga nilazimisha uwezi weka village yenyewe, kuna kitu kilikuwa kiendi fresh pale, ndo nikaweka ile village ambayo naandikaga. Lakini village inamaanisha village, kwa inamaanisha villageois, yani mtu mwenye anatoka kijijini.
Richard, unaweza kutupatia kapela kidogo kwa sababu watazamaji wetu wa enjoy na show?
Hakuna tatizo, si ndo kazi yetu sana.
Karibu.
Kazani mzuri mwenyewe, kumbe mjini wapo wengi, hivyo kuachana na mimi na kudeti na muza bangi, alafu siku hizi simu zake nyingi nyingi, niulizie ni ex kwangu anataka nini?
Asante sana bwana Richard.
Yeah.
Naona mambo si mabaya. Ndugu zangu, tuliwaambia Baraka kuna vipaji na hivi ndo vimoja kati ya vipaji ambavyo viko hapa Baraka. Na leo nimeona Richard anapendelea sana kukaa sehemu za kutulia. Ni siri gani ambayo ipo kati ya hiki kitu?
Kukaa sehemu za kutulia, kwanza ukikaa sehemu ya kutulia ni pamoja ya vitu yenye natumaga na refresh sana mind, akili inakuwa natulia pale, ndio utakuwa na idea ya kufanya vitu kwa ukubwa zaidi.
Okay. Na juzi kati hapa nimeenda kuona link yako, umeenda kuandaa ama umeenda kuposti nyimbo yako pendwa ambayo inaenda kwa title X.
Yeah.
Yes. Unaweza ukawaambia watazamaji yako kwa ulikuwa unajibase na kwa nini umefanya hiyo nyimbo yako kwa title ya X?
Kitu kwanza yenye watu watayua mziki she wasanii tujifanyizi yake sana sana shi tunafanyaga kutokana na vitu kwa pitikana kumilia yenye huko wako. Sasa ndugu yangu, mahusiano kwa vunjika sana. Sasa unakuta mtu anajiproud sababu ulipendanaka naye tu. Sasa ndio nikaona niachie ngoma ya ex. Ile ngoma inahusu watu wote ambao shagawahi achana, alafu demo akajifanya sijui ni mkali zaidi kuliko wengine, tukamtupia ngoma kama na ile inamuhusu kabisa.
Asante sana. Na katika comment kuna comment ambayo imesema kuwa Richard umekumbuka ulipotoka, ikimaanisha kana kwamba kuna kasiri fulani kalikuwepo, kuna demu ambaye alikufanya wewe na akakuchiti fulani ukaamua kumwekea hiyo nyimbo.
Kuchiti tushaga achika sana. Ukianza piga mahesabu, ungekuwa naimbia kila mwenye unaachana nayo unamwimbia unamwimbia, ungekuta nyimbo zako zote zingekuwa nahusisha tu masuala ya maex na nini, lakini ni muda tu ilifika tukaona tuachie ngoma kama na ile, lakini hapa katikati sikuwa na mahusiano yoyote ambayo inavunjika.
Okay. Ungetaka kutuingilia kiundani zaidi sana, yani utufafanulie kwa nyimbo ile nyimbo yako tufafanulie na kwa maneno tu ili mradi tuielewe. Kwa wale ambao hawajabahatika labda kuifuatilia katika mtandao waielewe ulitaka kumaanisha nini.
Nyimbo kuisikia ya atakayefuatilia afuatilie, nyimbo inaeleweka sana, lakini acha nimpatie kidogo mwangaza ya.
Mwangaza. Okay.
Sina tena muda naye, niliopoteza kwake ni nyingi, maana tulikuwa tuna date ya akafikiri yeye ni bonge la demu sana, akachana na mimi akaenda kadeti na mtu ambaye mimi namzidi kila kitu.
Okay.
Kiufupi ni mvuta bangi. Ya vitu kama na hivyo ndio tunazungumzia kwenye nyimbo.
Ndugu yangu nakwambia ni hasara sana, ni moto juu ya moto. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. So mimi bali ni Richard. Fuatilia chaneli yake uende uenjoy na X. Ni nyimbo kali sana ambayo inachukua top namba 2 kwa sasa Baraka katika mtandao. Ni wewe sasa. Bwana Richard, katika siku zilizopita hapa umeenda kusainiwa rasmi BL Music yake Bruno Kinyama, na kuna mambo mengi ambayo yamepita.
Yeah. Ndiyo. Yeah.
Uliwahi kutangaza nyimbo yako, utaachia nyimbo, mara ghafla tukaona unafanya nini? Unabana nyimbo.
Yeah.
Ilikuwa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi sana?
Kuhusu kuachia nyimbo na kubana, unajua mziki ni mikakati.
Okay.
Yeah, watu mnapanga mikakati.
Sasa kama mikakati ya kwenda fresh inafikia wakati unaweza mkacancel, lakini nyimbo bado ipo tu na itatokeaga siku tutaiachia. Sasa tuliona tutangulize X sababu ile nyimbo niliwahi kuifanya zamani, nilikuwa sijasainiwa bado kwenye lebo.
BR Music.
Yeah. Tajiri alionaga ni nyimbo ambayo inaweza ka make sense kuanza nayo, lakini mwisho wa siku tukikaa chini tukaona bora tutangulize nyimbo mpya, alafu zile ambazo tulifanya zamani ambazo tulikuwa bado hatujaposti zitafuatia tu. Ni swala ya mipango, hakukuwa na tatizo yoyote. Yeah.
TikTok umeenda kuachia kitu ambacho kinaitwa X. Na kwa nini ulijibezi sana katika utunzi wa kuzungumzia mwanamke ambaye umeachana naye au kuingia katika engo ambayo kiongozi wako ama CEO wako anajibezi sana na masuala ya midundiko zaidi sana?
Ndo sasa nakwambia ni mipango, nyimbo ziko mingi sana na msanii ukikuwa msanii hautajibaze kwa kitu kimoja tu.
Okay.
Yeah. Hata yeye CEO alifanya albamu hapa inahusishana sana na mapenzi. Mle ndani ya mlikuwa ngoma mlikuwa kama ni ngoma moja tu ya midundiko anayoizoea yeye. Yeah, ni mipango, kuna wakati itafikia labda kutoka X kuna kitu kikali zaidi kitakuja pale inahusisha masuala ya midundiko kama unavyoongea.
Asante sana. Basi watazamaji wangekuwa na uhitaji zaidi sana wa kuwapa ladha ya nyimbo ambaye labda baada ya X kuisha anani, tuseme baada ya X kupita kunaenda kuwa na nyimbo gani labda
Kupita, yeah. Ah, ile ni surprise. Ile ni surprise tukitoa sai inaweza tuma watu wanaichoka mapema mapema, lakini titre yake deja ishakuwa na itaitwa ni kwa neema yako.
itakuwa kama
Yeah.
neema yako wewe.
Yeah, neema yako.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio.
Okay, hivi tukiachana na Richard, mjini Baraka ama tarafa nzima la Fizi, kuna wasanii wangapi ambao unawakubali wa R&B
Fizi mzima Baraka, Baraka wasanii wanaofanya freshi.
ama Baraka? Tuanzie Baraka kwanza.
Kwanza brother yangu CEO Bruno Kinyama anafanya poa zaidi sana. Yeah. Alafu mimi na msanii wangu ambaye nampenda sana, lakini sema siku hizi tu ni kama ameshuka kidogo, lakini nampendaga sana. Ni msanii ambaye namfuatiliaga toka nikingali bado kijana, nilikuwa bado kuanza.
Bado hujaanza pale chipukizi
Yani ni msanii ambaye kwangu mimi namuitaga ni legend. Yeah, Mr. Pasli. Yeah, mimi napenda sana Pasli. Unasema kwa upande wa R&B.
R&B.
Kuna Dogo Atulize, Dogo Atulize naye nampenda, anafanya fresh. Na hapo wengi Lonsin Bella, kina Mami wote wanafanya fresh na wapenda na wafuatilia sana mziki wao.
Baraka Flava inaenda kuandaa tufanye remix ya X. Wanakupa fursa ya kuchagua wasanii wawili ambao unaona wewe watakufanyia vizuri kwa nyimbo yako hapa Baraka. Unaweza ukachukua wasanii nani na nani?
Kwa haraka haraka bila kwenda mbali, mimi namchukua Lonsine namweka pale Bella.
Okay.
Yeah, Bella anaweka verse, afu nachukua na msanii mmoja wa rap.
Okay.
Yeah, anaitwa jamaa mmoja hivi na sahau jina lake hivi. Double Life.
Double Life.
Yeah, Double Life naona anaweza ka make sense nayo kwenye wimbo pale.
Okay, asante sana. Salamu mbili kwa watu ambao wanaenda kukutazama kwa siku ya leo.
Yeah, kitu kikubwa tu nyimbo depuis jana ilikuwa ku YouTube, twende tufuatilie, tupende vya kwetu kwanza. Ya, mziki ni kazi na mziki ni kazi yenye kisema ianze kulipa fresh hivi. Ndio maana tukaona wengine wanajenga manyumba yetusa, unawazia waliloga, iko kuloga ni waliwekeza nguvu na wakapata support kutoka kwako wewe shabiki. Kwa hiyo kinisupport mimi naweza nikafanya makubwa zaidi.
Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Damas Lusungu aka Mwokozi. Alokuwa nyuma ya kamera anaitwa Lemubembe Vidichi na mimi naitwa Damas Lusungu. Tunaenda kufanya challenge kidogo ndugu yangu, kama upo tayari kabisa.
Hakuna tatizo. Yeah.
Okay, ningependelea urudilie kwa kitu ambacho nitaenda kukiongelea hapa.
Okay.
Vitumbua vya kwa Kabwe.
Vitumbua vya kwa Kabwe. Vitumbua vya kwa Kabwe.
Asante sana, chao. Usisaulike kusubscribe, kulike na kucomment.
Yeah.
Vile vile usisahau kufuatilia YouTube yetu channel ama YouTube ya msanii wetu
Richard Village.
Richard Village. Utaenda kufuatilia nyimbo zake ziko mle. Subscribe, like na kucomment. Vile vile usisahau na kushare kwa watu 10 tu. Asante sana. Chao.